Huku Tanzania ikiwa inaelekea kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu, chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema kinaonekana kukabiliwa na mpasuko baada ya baadhi ya wabunge wa chama hicho kuendelea kuhudhuria vikao vya bunge kinyume na ilivyoagizwa na chama chao. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, na kwanza nimemuuliza ni upi uamuzi wa chama kwa wabunge hao waliokaidi agizo alilolitangaza kama mkuu wa chama hicho.
Agizo lililotoka halikuwa agizo la mwenyekiti, ule ulikuwa ni uamuzi wa uongozi wa chama ambao ulionekana uwe transmitted kwa wabunge ili waweze kuheshimu na kuchukua hizo hatua. Na of course chama kilifanya hivyo kwa sababu tuliona umuhimu wa kuwakinga wabunge wetu, kwa sababu tayari ndani ya bunge kunaonekana kuna tatizo na wabunge hawajapimwa. Sasa hapo tena naiachia mamlaka za kichama zichukue hatua. Kama unavyojua sasa hivi vikao vya kawaida havikai, kwa hiyo hatuwezi kuchukua maamuzi yote katika hatua ya sasa.
Baadhi ya hao wabunge wamehoji kuwa kama madaktari wanapambana kuwatibu wagonjwa hospitali, kwa nini wabunge wasihudhurie bunge kwa ajili ya wananchi wao?
Sasa maamuzi ya kwenye taasisi ni collective responsibility, wengi wape. Sasa wengi wanapokuwa wameshaamua huu ndio mpango wetu na msimamo wetu, lazima wengine waheshimu. Ukishaanza kuwa na taasisi kila mmoja anahoji kivyake, wakati majority wameshaamua vinginevyo, inakuwa si sahihi. Kama malalamiko ambayo mimi niliyazungumza kwa niaba ya chama na nikataka serikali ichukue hatua za haraka ni pamoja na kuwakinga madaktari wetu na maambukizi. Ni ukweli usiopingika kwamba tuna madaktari na manesi ambao wameshakufa na tuna madaktari na manesi na wauguzi wengine na watumishi wengine wa kada ya afya ambao mpaka sasa hivi wameshaathirika na maambukizi ya corona kwa sababu ya kukosa PPE, personal protective equipment. Sasa hawa wanaosema mbona madaktari wanakwenda, basi watambue kwamba hata madaktari wako ambao tayari wameshapoteza maisha, na hawa wauguzi na wafanyakazi wengine wa kada ya afya wako wengi tu ambao mpaka dakika hii wameshaathirika na wanaendelea kuathirika kwa sababu wenyewe hawajapewa equipment.
Kuna wengine wanahofia kwamba unapoteza nguvu wewe kama mwenyekiti wa chama. Sijui kuna ukweli gani katika hili?
Kila mmoja ana uwezo wa kufanya maamuzi kivyake na kufanya tathmini yake anavyoiona. Mimi nimesimama katika msingi ambao tumekubaliana katika chama ambao unakusudia kupambana vyema na janga la corona. Lazima tuanzie katika kuonyesha mfano wetu wa ndani. Sasa kama kuna mtu anaona huo udhaifu, basi ni bora ubaki kuwa udhaifu, lakini ukweli ubaki. Sasa kusema kwamba tunapoteza nguvu kwa sababu kuna wabunge wa watukutu na kuamua kukosa nidhamu ndani ya chama si sahihi. Huwezi kuwa na taasisi ambayo kila mmoja anafanya maamuzi kivyake. Shindwa kuweka misimamo ya muhimu dhidi ya serikali kwa sababu kuna wabunge wana interest ya kwenda bungeni kutafuta posho. No, thank you. No, no.
Kama mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe, unahofia kwamba baadhi ya wabunge watakihama chama hicho cha Chadema?
Kuhama vyama ni jambo ambalo linatokea, na lazima utambue kwamba kila kwenye cycle ya uchaguzi, uchaguzi wa ndani ya chama ama uchaguzi wa kiserikali kwa maana ya uchaguzi mkuu, wanaingia watu wapya na wanatoka watu wengine. Kila mtu anavuna alichokipanda. Kwa hata wabunge hawa wakitoka, wanaingia wabunge wengine wapya kutoka maeneo mengine. Tuna wagombea wa ubunge majimbo yote Tanzania nzima. Akiondoka mbunge yote Chadema, ataingia mwingine. Sasa kama mwingine ameshaona pengine hana uwezekano wa kurudi bungeni, kwa hiyo anaamua kuanza kuonyesha nidhamu mbaya pengine ili akifurahishe Chama cha Mapinduzi au serikali, hapo ni juu yake.
Alikuwa ni Freeman Mbowe huyo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema, kama nilivyozungumza naye.